Yeah, mambo vipi? Mambo ni fresh ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds. Bwana kuna mjadala hapa upo ambao unaendeleshwa kwenye mitandao ya kijamii. Aha, umekuwa ukiendeshwa sasa kuhusiana na nani ni mkali, nani ni mwamba, nani ni star kuliko mwingine ndani ya Bongo na Afrika nzima kwa ujumla. So kuna listi ya wasanii ambayo imeweza kutolewa ambayo ndio iko kwenye ushindanishi mkubwa wa hapa Bongo TZ, ambapo ni kati ya Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Marioo na Rayvanny. Tunafahamu kila mmoja na mashabiki wake, lakini by the way lazima kuna mmoja atakuwa ndio top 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 top. So maana yake ni ushindanishwi ambao unaendelea kwenye socials network, socials media zote kuhusiana na nani ni mkali, nani yuko vizuri zaidi ya mwingine, au kwako wewe unamkubali nani yupi zaidi? Umeona, ikumbuke kwamba Diamond Platnumz amekuwa kwenye ulimwengu wa mziki kwa muda mrefu sasa. Hata Harmonize naye amekuwa kwenye ulimwengu wa mziki kwa muda mrefu, Alikiba pia, Marioo naye sio muda, ni muda mrefu kiasi fulani, ni yes, Rayvanny pia amekuwa kwa muda katika game ya muziki, yes, ya Bongo. So wewe unahisi nani ambaye anatoa ngoma kali sana? Ni nani ambaye kila akitoa ngoma ni kali? Ni nani ambaye amekuwa na influence kubwa kwa jamii? Ni nani amekuwa na mvuto kwa watu? Ni nani amekuwa brand yake ni kubwa zaidi ya mwingine kati ya hawa watu ama manguli wa mziki wa hapa Bongo TZ ambao ni Harmonize, Alikiba, Marioo, Rayvanny na Diamond Platnumz. So unaweza ukadondosha comment yako hapo chini tujue ni nani ambaye unamkubali zaidi.